Kwa sababu tatizo tulikuwa nalo sasa hivi, hichi kitu kilichokuwa hapa, unaona hichi, watu pia hawakitaki. Watu wafanya mambo yao. Sawa? Leo tunatakiwa darasa hili tunasoma wanaume kama hivi wengi na wanawake wawe wengi. Leo yuko Rusma mmoja tu na kelele kweli kweli uko dunia nzima. Vipi mwanamke kaka darasa akae wapi sasa? Yaani aondoke hapa sasa hivi aende kwenye vikoba. Atoke hapa sasa hivi aende disco. Kwa hiyo wale waliokuwepo huko nje malaya wale wanatembea tembea wale wana maana zaidi kuliko binti mmoja anakuja darasani kusikiza. Alafu inakuja kutokea, he, mbona kakaa na wanaume? Wewe ushaenda Maka wewe? Hebu leo kaangalie TV kule. Tena wewe si unafunga kupitia kule? Hebu nenda kaangalie leo na somo zako, nenda kaangalie mbele ya Al-Kaaba ule mchanganyiko uliokuwa pale. Mdogo ule. Kumbe hujaenda eh? Kaangalie ule mchanganyiko ulikuwa mbele ya Mungu pale. Au hamuoni? Tena pale wanaume wote wako uchi. Wana nguo hazina chupi ndani.
Hiyo kwa mswalieni Mtume.
Si imeeleweka vizuri? Ana rubega huku haina singlendi. Yaani akianguka mtu pale chelea. Lakini wanatakiwa wajue, sie tuko hapa hatuyaoni. Sisi hata hatuonani hapa. Sisi tunamwona Mtume na Mungu hapa. Hapa sisi hatuonani kama kuna wanaume, kama kuna mbele yetu kuna Mwenyezi Mungu na mbele yetu kuna Mtume swalla salam. Hatuonani kama wale waliokwenda pale kwenye Al-Kaaba hawa. Ukienda pale Al-Kaaba utamwona mwanamke, we una hija, una umra. Lakini kama ukienda pale macho yako bado yako juu juu, huna cha umra, unaangalia mzigo huo mpita. Ndio wengi wako hivyo. Mimi nimekwenda kule mara 19 sijawahi kumuona mwanamke hata mmoja. Na hawapo wanawake. Ndio niliwafuata. Mimi nimefuata ile Al-Kaaba, nimefuata ziaratun Nabii, nimeifuata Mina, nimeifuata hivyo. Na hapa darasani mimi hata kuwaona nyie siwaoni, hata huyu Rusma simuoni yoyote. Simuoni apite hapa. Nikiondoka hapo nitamuona huko.